Za jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Waganga wa kienyeji wapatao 33 wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kwa tuhuma za kujihusisha na ramli chonganishi na kufanya shughuli za uganga wa kienyeji bila kufata taratibu za kisheria. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema watuhumiwa wote kwa nyakati tofauti wamekutwa wakifanya shughuli za uganga wa jadi na ramli chonganishi kinyume cha sheria, huku akikutwa na vielelezo mbalimbali ikiwemo nyara za serikali zilizokuwa zikitumika kwa shughuli za uganga. Watuhumiwa wote wamehojiwa na watafikishwa mahakamani mara tu baada ya upelelezi kukamilika.
Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanya misako dhidi ya watu wanaojihusisha na uhalifu ambayo tumeianza tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu, na tumefanikiwa kukamata waganga wa jadi au waganga wa kienyeji 33 ambao wanajihusisha na kufanya ramli chonganishi na kufanya shughuli za uganga bila kufuata taratibu za kisheria zilizowekwa. Siku ya tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu, ilikuwa ni muda wa saa 12 za jioni katika kijiji cha Igunguya ambacho kiko katika wilaya ya Kwimba, askari wetu wakiwa kwenye misako waliweza kuwakamata watu wafuatao: Lunyilija Ndila, huyu ana umri wa miaka 51, mkulima na mkazi wa kijiji hicho cha Igunguya. Pia walimkamata Mashaka John, miaka 36, mkazi wa kitongoji cha Bungulwa, kijiji cha Bungulwa. Watatu ni Ngeneja Kisinza, miaka 45, mkazi wa kitongoji cha Kiliaboya. Hawa walikamatwa wakiwa wanafanya shughuli za uganga wa jadi na pia walikuwa wanajihusisha na vitendo hivi vya kufanya ramli chonganishi kinyume cha sheria. Watuhumiwa hawa wamekutwa na vielelezo mbalimbali vilivyokuwa vikitumika kwa ajili ya shughuli hizo. Watuhumiwa wote wamehojiwa na watafikishwa mahakamani mara ambapo upelelezi wetu utakapokuwa umekamilika. Lakini tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu, majira ya saa 10:48 za jioni huko katika mtaa wa Kishiri B, kata ya Kishiri, wilaya ya Nyamagana, askari wa jeshi la polisi wakiwa kwenye misako waliweza kuwakamata Muhammad Ahmad, huyu ni mganga wa jadi, ana miaka 65, mkazi wa Igoma. Adam Shabani Kiterege, miaka 35, mganga wa kienyeji, mkazi wa Kigoto Bulae, kata ya Buhongwa. Na Asaye Lutundula, miaka 60, mkazi wa Buhongwa. Mwingine ni Maigwa Lugwisha, miaka 64, mkazi wa Buhongwa. Hawa waliweza kukamatwa pia kwa nyakati tofauti, kwa muda tofauti, wakiwa wanafanya ramli chonganishi wakati wakitoa huduma za tiba ya jadi kwa wateja wao, walikuwa wakifanya ramli chonganishi. Vielelezo mbalimbali pia katika hilo tukio viliweza kupatikana na wanaojiwa na watafikishwa mahakamani upelelezi wetu utakapokuwa umekamilika. Watuhumiwa hawa wamekamatwa sambamba na nyaraka za serikali zilizokuwa zikitumika katika shughuli hizo za uganga, pia na vifaa ambavyo vinafanya mambo ya shughuli za ramli chonganishi. Nichukue nafasi hii kutoa wito kwanza kwa waganga wa jadi, waganga wa tiba wote katika mkoa wa Mwanza, kwamba kimsingi ufanyaji wa shughuli hizi za tiba ya jadi ni utaratibu zinafanyika na zimeruhusiwa kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi yetu. Lakini wito wetu kwao ni kwamba tuwe na waganga ambao wamesajiliwa. Hii misako ya kukamata waganga wa jadi wanaojihusisha na ramli chonganishi, tunashirikiana maafisa wa utamaduni katika wilaya ili kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunawatambua waganga hawa. Tunahusisha hizi mamlaka kwa sababu afisa utamaduni ndiye anayehusika na utoaji wa vibali, kwa hiyo anawajua, ana listi ya waganga wote ambao wana vibali. Lakini pia tunahusisha wenzetu kutoka TAWA kwa sababu wale ambao wana vibali pia wanajikuta wanamiliki nyara za serikali ambazo kisheria hairuhusiwi. Nichukue nafasi pia kutoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza kwamba ramli chonganishi Ni kati ya mambo, ni kati ya vitendo vinavyochochea kwa kiasi kikubwa matukio haya ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, lakini ni vitendo vinavyochochea hata matukio haya ya kujeruhi na wakati mwingine matukio ya mauaji. Hivyo jeshi la polisi kwa kutambua hilo, tunatoa wito kwa wananchi kujiepusha kabisa na waganga kujiepusha kabisa na upigaji wa ramli chonganishi.